Hii ni Sports Updates ya Uhondo TV, na moja kati ya updates ambazo zimeweza kunifikia hapa kutoka katika viunga vya wanamsimbazi timu ya Simba kupitia kwa mshambuliaji wa timu hiyo Mnyarwanda Meddie Kagere amefichua kuwa bado ana ndoto kubwa ya kuendelea kufunga mabao katika ligi kuu bara msimu huu licha ya kuwepo kwa ushindani wa namba katika kikosi hicho. Amesema kitu kikubwa kwa sasa ni kujitoa kwake katika kuisaidia timu kwa kuhakikisha inapata matokeo katika kila mchezo ambao watacheza, kwa sababu ligi tayari imeshaanza. Hilo ndio jambo muhimu kwa sasa. Amesema anatamani kuona anafikia rekodi yake ya mabao kwa sababu ndio itasaidia katika timu kuweza kupata mafanikio ya kutetea ubingwa. Ingawa kila mchezaji hapo anaweza kufunga, lakini kwake atahakikisha kila nafasi atakayoweza kucheza basi awe anafunga ili kuisaidia timu pamoja na kuweza kufikia malengo. Amesema hivyo Meddie Kagere. Uchunguzi umeanzishwa na shirikisho la soka nchini Misri EFA baada ya kubaini kuwa vikombe kadhaa vimepotea kutoka katika makao makuu yake mjini Cairo, likiwemo kombe asili la mataifa ya Afrika AFCON. Misri ilipokea zawadi ya kombe hilo mara iliposhinda taji la michuano hiyo ya Afrika AFCON mwaka 2010 kwa kuwa ilikuwa imeshinda kombe la aina hiyo kwa mara ya tatu. Na update ya mwisho nilionayo ni kutoka katika viunga vya wanamsimbazi ambapo narejea kwao sasa, na hapa nakutana na pongezi za rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad. Ameweza kumpongeza CEO mpya wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwa kupata nafasi hiyo, huku akieleza sifa zake na kumpongeza kuwa ni mtu ambaye anaweza akafanya jambo kubwa katika klabu hiyo ya Simba kutokana na professional yake aliyokuwa nayo, lakini pia historia ya utendaji kazi wake, na kuendelea kumpongeza masuala mengine mengi ikiwemo kuweza kupata nafasi ya CEO yeye kama mwanamke. Sasa mara baada ya pongezi hizo, Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kushare posti hiyo ambayo imepostiwa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad, ambapo amesema Ahmad Ahmad ndio rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, maana wengine mnajitoa fahamu. Amesema kwanza hii imeonyesha ukubwa wa Simba, imeonyesha Simba kipaumbele chake katika ajira ni uwezo, sio jinsia wala rangi au kabila. Imeonyesha Simba inafuatiliwa kiasi gani huko nje. Madam Barbara, kudosi kwako, na sasa unaenda kuwa mmoja wa wanawake mashuhuri zaidi Tanzania. Wamarekani wamepongeza, CAF wamepongeza, BBC wamesema kuna mmoja kateuliwa juzi hata ubalozi wao hawajui. Ameweza kuweka mabano, akaweka mabano, akaweka napenda kukera. Haji Sunday Manara kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo ule ukurasa wa Instagram. Na hizo ni updates za kimichezo ambapo unaweza kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutikisa katika upande huu wa kimichezo. Mimi ni top scorer Red Futa, jezi yangu ni nambari 7 mgongoni, naitwa Emmanuel Chazi. Unaweza kutufuatilia hapa Uhondo TV kupitia Twitter na Instagram kwa @UhondoTV.